Tarehe 22 mwezi wa Januari tulikuwa na mnada wa korosho takriban tani 268 na kilo 649 ziliingia kwenye mnada huo. Mnada huo kulikuwa na kampuni nne. Kampuni moja iliingia kwa bei ya shilingi 1320, kampuni nyingine iliingia kwa shilingi 1500, kampuni ya tatu iliingia kwa shilingi 1687, kampuni ya nyingine iliingia kwa shilingi 1700. Kwa hiyo wakulima walimpa korosho kampuni iliyoweka shilingi 1700. Katika mnada huu jumla ya shilingi milioni 456,701,000 zimeingia katika mkoa wetu wa Tanga. Mkoa wetu Tanga baada ya kuuza tani hizo 268 na kilo 649. Na tegemea mnada mwingine wiki ijayo kuweza kuwa tani karibuni 400. Kuweza kama mapato ni zaidi ya haya, ikawa ni mara mbili ya haya.
Okay. Kwa kawaida mnada unakopo ni shilingi ngapi? Yaani kawaida hela ya chini ambayo inapatikana ni zaidi ya shilingi ngapi kwa miaka ya nyuma? Au hii ni faida kubwa?
Hii ni faida kulingana na hali ilivyo sasa. Japo mwaka 2016 17 bei ilishuka sana, korosho yetu nyingi ilikuwa inauzwa ikiwa ghafi. Na wanunuzi wengi kutoka nje. Kulingana na janga la corona hali imekuwa sio. Lakini kwa sasa hivi kwa bei tokea juzi nadhani sio mbaya kwa mkulima, ina faida.
Matarajio ya bei ambayo inakuja mbeleni zikawa hadi 2000.
Ndio matarajio yetu kwa sababu hamasa imetokea kwa ubora wa korosho ghafi. Ubora wa korosho unapokuwa sokoni ndio ushindani unakuwa mkubwa.
Okay. Mwisho nawaambiaje wakulima?
La mwisho nawaambia wakulima waandae korosho zao vizuri kwenye maeneo yao kwenye ubora ili ziweze kuingia sokoni na kupata bei nzuri.
Mimi naitwa Vunde Athumani, katibu msaidizi wa Duga AMCOS, na pia ni karani mkusanyaji mazao yote ya wakulima kutoka mashambani.
Tukizungumzia swala zima la bei sasa hivi, wewe unafika moja kwa moja kwa wakulima na wanasemaje kuhusiana na bei ya zao la korosho katika mkoa wa Tanga?
Mwanzo ilikuwa bei inasinzia sinzia kidogo, lakini kwa kuanzia na msimu huu inaonekana bei huenda ikawa ni nzuri zaidi, kwa sababu imeanza na bei nzuri ya 1700 kwa kilo, kwa sababu korosho zote zimetoka kuwa grade 1, kitu ambacho hakijatokea huko nyuma. Hivyo basi ni kwamba mwanzo walikuwa wakulima wanapata bei, wanauziana kule kule kama wale wenzetu wa kusini wakiita kangomba, lakini sisi hapo sasa kangomba inakuwa haipo, wanaleta wenyewe kwenye magodauni ya AMCOS.
Okay. Okay, sawa. Ukizungumzia changamoto za wakulima katika mazao ya korosho kwa hapa Tanga ni ipi?
Wakulima wanapitia kwetu kuomba ili wapatiwe dawa za kupuliza mikorosho, aidha ya maji ama salfa, kupitia kwenye vyama vyao vya msingi.
Mm. Mm.
Na wakishapatiwa pale ndio wanakwenda kufanya kazi hiyo kwenye mashamba yao ili kupata mazao mengi, kupata korosho nyingi, korosho za ubora.
Mm. Mm.
Unaona, baada ya kufanya kazi hiyo, zoezi hilo. Lakini sana sana mwanzo ilikuwa inakuwa changamoto kubwa inawapata wakulima, basi ni hiyo viuatilifu.
Mm. Okay. Sawa, serikali unaiambia kitu gani mwaka mwingine huu 2022?
Kwanza mimi ningeomba sana serikali punguza bei ya viuatilifu kwa wakulima, kwa sababu mkulima kama mkulima anahitaji nyingi tu ambazo zinampasa.
Mm.
Kwanza, fedha anazozipata za mauzo yake hazimkidhi haja, kwa sababu ana watoto anasomesha, ana wagonjwa, ana matatizo aina mbalimbali, na dawa ikiwa imezidi kupanda juu, basi inakuwa kwamba tayari kwake ni changamoto. Hivyo wapunguze, aidha iwe ni 50 kwa 50 bei ambazo watawapa wakulima, kama dawa za ruzuku itakuwa wamewasaidia wakulima sana, na pia zao la korosho nalo litaongezeka.